Haya, karibu sana katika hii channel ambayo tumezoea siku zote tunakula madini. Sasa leo nataka nikuonyeshe njia rahisi sana ya kuingia sokoni kwa kutumia GBP JPY, huyu ambaye unamuona kwenye screen hapa. Nataka kazi yako ni, kuna kazi zako kama mbili hapa ambazo natakiwa uzifanye. Kazi ya kwanza ni kushare hii video iwafikie walio wengi, lakini pia ukiwiwa comment chochote, uliza chochote, like, ili kuikuza tu hii channel yetu iende mbali zaidi. Lakini kazi yako nyingine ambayo ni kubwa na muhimu zaidi ni kufanyaje? Ni kuelewa hiki kitu ambacho nakufundisha hapa, kitu ambacho nakufundisha hapa au nakuelekeza hapa. Hiyo ndio kazi yako ya msingi. Hakuna kazi nyingine ambayo utakuwa nayo sokoni zaidi ya hiyo. Hicho ndio kitu ambacho kitakusaidia ukapata kuelewa na kupata hela ukiwa sokoni. Sasa tuangalie GBP JPY ambayo tunasema ni pound yen. Tuangalie ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Kuna watu ambao alifika hapa wakaanza kuhangaika naye, kuanza kumseli kwamba wangeshuka naye huko, kitu ambacho waliambulia za uso nyingi, walipigwa vibaya sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini, uwe makini sana kwa namna ambavyo unakufanyaje, unakuwa unafanya entry zako. Sasa tuangalie hapa. Ni kweli walikuwa wamekupatia shift katika haya mazingira, wamekupatia shift. Kitu ambacho ulipaswa kukiangalia ni kwamba ni nini ambacho kimesababisha upate shift katika haya mazingira, ambacho ungekuja moja kwa moja ungekuja kuangalia kwamba mimi nimepata ambao nilikuwa na OB katika haya mazingira. Bila shaka pana OB hapa, kama si ya 1 hour hapo ambapo upo, manake ipo kwenye 30 minute au dakika 15. Lakini ukitoka kwenye 1 hour unajua tu kabisa coordinate time frame ya 1 hour ni dakika 15. Lazima ujue hicho kitu, lazima ujue. Sasa ukija kuangalia kwamba je, inatosha kabisa mimi kuchukua entry yangu katika haya mazingira licha ya kupata hii shift hapa, na kuja kuangalia katika haya mazingira hapa juu, na kuja kuangalia katika haya mazingira hapa juu, mazingira yangu ya hapo juu, na kuja kuangalia kwamba pana nini, pana empty, pana vacant area ambayo tunasema ni vacant area kwenye ambayo haijawa filled katika hili eneo. Hili eneo halijawa filled hapa juu, hapajawa filled, manake pameachwa hapa, hapajawa filled. Kwa ukija kuangalia kwamba hii soko ili niwe huru kwamba hii empty space ambayo tunasema ni vacant area hii inatakiwa iwe filled, inatakiwa iwe filled, then market ndipo iende inakotakiwa kwenda. Kwa hiyo nifanyaje sasa ili kuchukua hii entry? Manake hii entry ningeitarget katika hili eneo hapa, na kuja kuangalia kwamba hili eneo inatakiwa lijazwe. Entry yangu ingekuwa hapa. Nikiangalia hapa, naangalia juu kuna shadow, alafu candlestick zimeanzia kwa chini. Sasa ukiangalia tu ukapata hayo maeneo ukajua kwamba ni kitu ambacho kipo hapo. Aha, manake hapo lazima pana liquidity. Kwa nini pana liquidity? Kwa sababu ya hii shadow ambayo imebaki hapa juu, pana liquidity ambayo imebaki hapo. Kwa hiyo entry zangu nimetarget hapo. Twende kwenye time frame ya dakika 15 tuone ni nini ambacho kinaendelea hapo, nini ambacho kinaendelea katika hili eneo hapa juu. Ukija kuangalia katika hili eneo lako la hapa juu, manake entry yako wewe ukija kuangalia, let me maximize this area ni ili tuone vizuri, nimelikuza. Kwa hiyo hapa ungetumia hii, ungetumia hapa, ungeweza kutumia hii kama nini, kama tunasema engineer hii liquidity ambayo imekuwa engineered na hii shadow, au ukatumia hili eneo kwa sababu tunajua lipo juu kidogo ya hilo eneo lingine. Hapa entry yetu ingebezi katika hili eneo hapa hapa. Kwa hiyo hilo eneo ndio lingekuwa eneo ambalo ni la msingi. Then unakuja kuangalia kwamba SL yako ungeiweka hapa juu katika hili eneo. Kwa hiyo hapo ndio ungeangalia kwamba hiyo ndio SL yangu. Tuangalie ina pips ngapi, then ina pips ngapi hizo ambazo ni pips sita point ngapi? Point tatu. Ni 6.3 zinatosha sana katika kuriski na riski zangu hizo. Kwa hiyo nikitumia lot size ya 0.1 napoteza dola ngapi? Ambazo ni dola 6. Nikitumia lot size ya 1 napoteza dola 60. Kwa hiyo naweza nikakalculate kuangalia na mtaji wangu nilionao. Kwa hiyo hapo naweza nikajiweka ndani. Kujiweka, unaweka tu entry yako unaiweka katika hayo mazingira. Kwa hiyo ukija katika mazingira ya namna hii, ni kuangalia katika haya mazingira, maanake kitu ambacho ningekifanya hapo Entry yangu na kuja kuweka kwamba kumbe entry yangu inatakiwa iwe katika maeneo haya ambayo ni entry yangu ni short. Tunasema tuna mshoti huyu anakuja katika haya mazingira hapa chini, labda ningeweka TP katika hili eneo hapa chini, katika eneo la hapa chini, katika hili eneo ndio ningetumia kama TP. Kwa hapa nakuja na resize vizuri SL yangu na entry yangu hapo, nakuja katika haya mazingira hapa na resize vizuri na set vizuri katika hilo eneo hapo, then nakuwa nimeshaweka kila kitu kimekuwa vizuri, kimekuwa vizuri katika hilo eneo. Kwa nakuja kuangalia what will be happening, nini kilitokea hapa. Wale ambao waliingia hapa, je, walifanikiwa? Au je, mimi niliyeingia huku juu nilifanikiwa? Mimi niliyeingia huku nilikuwa na sababu zangu za msingi ambazo niliziona, na huyu aliyeingia katika haya mazingira alikuwa na sababu zake. Sasa tuangalie nani alitolewa na knockout hapa, nani alipigwa kipigo kitakatifu ambacho kilitembezwa hapo na broker. Tunasema broker ni mwalimu mzuri sana endapo utakuwa unakimbia walimu. Kwa hiyo ukubali moja, ufunzwe na broker au utafute mentor. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana. Angalia kitu ambacho kilitokea hapo. Hiyo trade ilikuwa inaenda, wale ambao waliingia hapo waliingia kwenye blue kidogo, then wakaanza kutembezewa kichapo hapo. Kichapo kilitembea, wakaja wakawatoa, wakasema inaenda upande wetu, ikaja kichapo kikaendelea. Bila shaka mpaka hapo walikuwa hawana akaunti, akaunti hamna mpaka hapo. Kwa hapo inaenda, je, ilituingiza sokoni sisi? Na kama haikutuingiza tulikosea wapi? Na kama itaenda sawa sawa na sisi, maanake tulikuwa sahihi, hakuna kitu ambacho tulikuwa tumekosea hapo. Kwa imetuchukua. Then unaona hapo imetuchukua hapo katika haya mazingira. Kwa tukiangalia hapa, manake tuko bado salama. Je, ilitutoa? Ilitutoa hapo au bado ilienda pips nyingi nyingi tu huko chini? Ilienda vizuri sana, imeenda imeenda. Kwa hiyo tunaangalia toka jana hapa tupo kwenye blue takatifu. Kwa hiyo tumeingia usiku leo, then tunakuja kuangalia kwamba bado target yetu haijafikiwa, lakini tupo kwenye neema, tupo kwenye blue ambazo hazina stress. Entry yetu ilikuwa haina stress, then pips ambazo tumecover mpaka sasa hivi ni pips za kutosha tu, ni pips za kutosha ambazo kutoka hapo mpaka hapa alipo ni pips 139 ambazo ni dola 139 kwa yule ambaye anatumia 0.1, lakini ni pips 1300, 1309 kwa yule mtu ambaye ametumia lot size ya standard lot size ya 1. Kwa hiyo ni rahisi tu, hayo mambo ni rahisi tu kuendana nayo. Cha msingi uwe unaelewa. Kwa mpaka TP yetu iwe heated ndipo tutakapotoka hapo. Nadhani umenielewa vizuri na unaendelea kuelewa kila siku unapokuwa kwenye hii channel. Share kwa wengine, ikue inipe moyo wa kuendelea kuweka vitu vya namna hii, na imani utaelewa zaidi na mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Kwa tuendelee kupiga hizi kuzipiga hizi entry za namna hii ambazo tunasema ni best entry ambazo unakuwa nazo, ni entry ambazo hazina mashaka, yani ikikutoa imekutoa, yani ukiipatia na umeipatia kweli kweli. Lakini katika entry 10 ukifuata vigezo ambavyo unakuwa umefundishwa na mimi, utapata katika trade 10 zinaweza zikakataa 2 au 1. Katika zote hizo 8 utazipiga vizuri sana. Kwa hiyo naomba ufuatilie vizuri, na kama unataka kuingia kwenye hii academy ambayo naifundisha mimi na wale ambao wanaendelea kujifunza, nitafute tu, usisiti kwenye ile ile namba ambayo naitajaga kila siku hapa, ambayo unasema ni 0766667797. Mambo yataenda kuwa vizuri sana, mambo yanaenda kuwa vizuri. Utaenda kuwa trader mmoja wa hatari sana. Nikutakie basi siku njema, niseme bye bye.